Unaonekana kama leo huna furaha.
Natafuta mwanamke wa kudeti naye simpati.
Mbona wanawake wamejaa, we unafeli wapi?
Tatizo kila mwanamke nikimwambia nataka nile naye ujana halafu tunaachana, anagoma.
Kweli hata ningekuwa mimi siwezi kukubali. Yaani unichezee afu uniache hapo, kwa kweli hapana.
Kwani tatizo ni nini? Mbona maisha ya sasa ndiyo yalivyo? Yaani unadeti na mwanamke humuoi, unamwacha.
Usifanye hivyo, tafuta mwanamke ambaye atakaye kuwa kwako mwaminifu umuoe.
Mimi kuoa bado sana.
Basi usisumbue wasichana, maana kila mtu anatamani kuolewa na sio kuchezewa.
Basi nitafutie hata mmoja tu wa kula naye ujana ambaye hayupo serious sana na maisha. Naamini atakubaliana na ombi langu.
Yupo, lakini inatakiwa umdanganye ndo atakubali.
Kuhusu hilo wala halina shida kabisa. Unajua mimi ni juzi tu nimeshinda kwenye kubeti, nina pesa ya kutosha.
We usiniambie, kumbe michezo ya kubeti ni ya ukweli na sio ya uongo.
Ile michezo sio kwamba ni ya uongo, ni kweli kabisa, maana wao wanapata faida tu, sababu wanaocheza ni wengi na pia hupoteza, wanaoshinda ni wachache. Kwa hiyo hata wakitoa pesa ile ambayo mtu ameshinda bado wanakuwa na faida kubwa.
Jailosi, usiniambie kama ni kweli, kwani wewe ulishinda shilingi ngapi?
Pesa kidogo tu, kama milioni 2 hivi. Na hapa nimepanga nikimpata huyo mrembo namwachia kama 500,000 hivi.
Basi usiwe na shaka, huyo mrembo umeshampata. Sasa Jailosi, tumeshamaliza, naomba unipe changu.
Chako shingapi?
Unauliza tena shilingi ngapi? We si ulisema 500,000?
Sasa mimi si nilikuwa ninakudanganya?
We hela yangu utanipa, mi nipo serious na maisha.
Wewe mwenyewe ulisema nimtafute mtu nimdanganye ili niweze kula naye ujana. Kwa hiyo mimi ndio nilichokifanya.